Baraza la madiwani halmashauri ya wilaya ya Geita wameomba wakala wa barabara mjini na vijijini TARURA kuona uwezekano wa kuongeza bajeti ya ukarabati wa barabara ambazo kwa kiasi kikubwa zimeharibika kutokana na mvua kubwa ambazo zimeendelea kunyesha. Wakizungumza kwenye baraza hilo, baadhi ya madiwani wamedai kuwepo kwa hali mbaya ya kiuchumi kutokana na barabara nyingi zilikuwa zikitumika na wakulima na kwa sasa hali ni mbaya kutokana na mvua ambazo zimenyesha.
Kwa kumbukumbu zangu ninavyofahamu, barabara hiyo ya Bujura wakati linafunguliwa lilikuwa linawekwa kwenye matengenezo ya mara kwa mara. Sasa kulingana na mabarabara mengi ni mabovu, eti nilikuwa naomba basi hiyo barabara ni muhimu kwetu. Kata ya Bujura inasafirisha mazao ya pamba, mazao ya viazi, mihogo. Basi nilikuwa naomba basi kwa huruma, hata zile sehemu korofi TARURA iweze kuangalia namna gani ya kuweza kuziba ili mazao hayo wakulima waweze kusafirisha.
Lengo kuu, Mheshimiwa Mwenyekiti, uchumi wetu unapatikana kwenye halmashauri yetu kutokana na mabarabara. Mheshimiwa Mwenyekiti, wanakuwa wanakosekana kwenye vikao vya kamati, tunakosa kuuliza maswali ya msingi kwa sababu mimi ni diwani. Ili niwe diwani na baraza liwepo, ni lazima nihusike kwenye ukusanyaji wa mapato. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru, lakini nakwenda kwenye lengo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Amina Ganijo ameuliza swali, ni lini barabara ya Bukoli Bujura mpaka Nyamigogo itafanyiwa ukarabati, kwa kuzingatia kipindi hiki ndio kipindi cha uchumi wetu, na ifahamike Bukoli Bujura ndio tunaongoza kuuza viazi katika soko la Mabibo Dar es Salaam. Mheshimiwa Mwenyekiti, huo ndio uchumi wetu na tuko kwenye kipindi chake. Majibu aliyojibiwa na afisa wa TARURA sio majibu rafiki. Uchumi wetu unashuka na magari hayatakwenda Bujura kununua, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ninajua TARURA TANROADS kutoka taifa wanazo bajeti za ziada na za dharura ambazo huwa wanapewa, ila majibu aliyotoa ni majibu ili atoke kwenye kikao aende akakae tu tumerashia rashia. Mheshimiwa Mwenyekiti, majibu sio ya msingi, angalau wamwambie tutakwenda au tutakuja tutafanya ukarabati. Na barabara ile nakumbuka iliandikiwa matengenezo ya mara kwa mara. Mheshimiwa Mwenyekiti, ziko barabara za TANROADS za TARURA, tumekwenda kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya akatupokea na akawapigia TANROADS na wakapeleka magari kwenda kuziba sehemu zile korofi, kwa sababu amezingatia uchumi wa maeneo yetu na wilaya yake. Vipi afisa wa TARURA injinia aliyesoma anajibu tu, Mheshimiwa diwani, tutaonana naye alafu tutaifanyia kazi.
Barabara la kutoka Cherameno, kutoka Nyamboge kwenda Cherameno kilomita 7.5. Hilo barabara ni jicho la Nyamboge nzima, kwa sababu wote wanalimia kule na mpaka sasa hivi wengine mazao yao bado hayajatoka. Na vile vile kuna zahanati tumefanikisha kupata zahanati, wanaokuja kuangalia ni kazi. Vile vile tuna ziwa inaingiza uchumi. Sasa hili nimeliomba karibu miaka 3 imepita, na mimi anitendee haki TARURA kujua kwamba huyu aliyeomba na kwake nilishafika. Jibu la msingi ni lini litatengenezwa? Mpaka sasa hivi haiko kwenye bajeti. Mtu nimeomba miaka 3. Je, bajeti hiyo itaingia lini? Au bajeti ambayo haijapangwa ni ya kwangu tu? Ilikuwa naomba mheshimiwa mhusika wa TARURA naye aliangalie hili, kwa sababu mimi ni muda mrefu zaidi ya miaka 3 na hiyo barabara haijaingia. Mheshimiwa mwenyekiti, hiyo milango ilikuwa ni hiyo, aliangalia hiyo barabara.
Aidha, kufuatia kilio hicho, mtaalamu kutoka TARURA Mhandisi Jerry Mwakapemba amesema kwa sasa bado hawajawa na bajeti ya kuwezesha utengenezaji wa barabara hizo na kwamba wapo kwenye mkakati wa kuzungukia kwa ajili ya kuona namna ya kuanza ukarabati.
Na barabara kutoka Bukoli Bujura mpaka Nyamigogo. Majibu yangu ni kwamba kama nilivyotangulia kusema awali, kwa kipindi hiki kwa mwaka wa fedha 23/24 hatukuwa na bajeti kwa ajili ya matengenezo ya barabara hiyo. Hivyo kimsingi kwa sasa hivi kutoa majibu ya uhakika kwamba tunaweza kuitekeleza si rahisi. Nikisema kwamba labda tutatenga fedha kwa ajili ya kufanya matengenezo ya hizo sehemu si rahisi, ila ninachokiahidi ni kwamba tutakaporudi ofisini tutafanya utaratibu wa kufika huko na kuangalia ni maeneo gani ambayo yana changamoto zaidi na kuweza kuangalia namna ya kuweza kupata fedha kwa ajili ya kuweza kuokoa maeneo hayo ambayo yamepata athari na kusababisha changamoto kwa watumiaji wa barabara hii. Tena kuhusiana na swala la barabara ya Chelameno mpaka Nyamboge kama alivyozungumzia Mheshimiwa Diwani, ni kweli mimi binafsi ndio nahusika na barabara Za ukanda huu wa Nzera. Na niseme tu kweli, barabara kutoka Nyamboge kwenda Chilameno hata mimi binafsi nimeifanyia tathmini pia. Yaani kabla hatujafika kukaa mezani na kuweza kuzitengea bajeti barabara hizo, huwa tunapita kuangalia barabara zote ambazo zina uhitaji na tumepata nini tuseme, tumepata maombi kutoka kwa waheshimiwa nyinyi madiwani, ama vile ambavyo sisi tunaona kwamba hivi inafaa kutokana na uhitaji wake.
Kutokana na majibu hayo kuonesha kutokuridhika nayo baadhi ya madiwani, mwenyekiti wa halmashauri hiyo Charles Kazungu amezitaka taasisi zote kuhudhuria kwenye vikao vya kamati ambavyo vimekuwa vikiendelea, kwani itasaidia kutoa ufafanuzi zaidi wa namna ya kutatua changamoto kwenye maeneo yao.
TARURA, TANESCO, RUWASA, hebu waalikeni kwenye kamati, waalikeni kwenye kamati waje watoe majibu ya kitaalamu kwenye kamati, yatatusaidia sana sisi waheshimiwa kujua kwamba TARURA anakwama kwa sababu bajeti yake ni ndogo. Lakini humu najaribu tu kuvunja kanuni kwa sababu ili tuweze kukidhi. Mkutano wa baraza una kanuni zake za kuendesha. Ukizifuata waheshimiwa hawa hawawezi kutoka wameambulia majibu ya sahihi. Lakini kama mtakuja kwenye kamati, mtakuwa na muda mpana wa kuelezea changamoto za kwenye taasisi zenu, na sisi kama madiwani tutazifikisha kwa wananchi ipasavyo. Sisi ndio tunakaa kule, ndio wawakilishi wa taasisi zote za serikali kuzisemea kwenye kata zetu.